Hujambo na karibu sana katika Habari Wikendi. Naitwa Nurdin Selemani ndiye ambaye nakualika, lakini awali ya yote tuanze na muktasari.
Huyu mkuu wa chuo ondoa hapa mara moja. Tafuta mkuu wa chuo ambaye ni mzalendo.
Waziri wa Elimu Profesa Ndalichako amtumbua mkuu wa chuo cha ualimu Shinyanga kwa kumsomea taarifa ya uongo.
Wale ambao hawana atakayependa kukaa anakaribishwa.
Taasisi ya Tushikamane Pamoja Foundation yawakumbuka wazee. Na ndivyo ambavyo ninakualika ili tuende sote katika Habari Wikendi kwa siku hii ya leo. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amemwagiza katibu mkuu wa wizara hiyo kumvua madaraka mkuu wa chuo cha ualimu Shinyanga Pasco Hain Magwai kwa madai ya kumsomea taarifa ya uongo ya ujenzi wa mabweni, ukarabati na uboreshaji wa miundombinu ya chuo hicho. Steven Wang'anyi anatueleza zaidi.
Waziri Ndalichako amefikia hatua hiyo baada ya kutembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa mabweni, ukarabati na uboreshaji wa miundombinu katika chuo hicho cha ualimu cha Shinyanga, yani SHYCOM, na kutoridhishwa na matumizi ya fedha za serikali, ambapo pia ametoa muda wa siku 30 kwa mkandarasi kampuni ya Afrique Engineering ya jijini Dar es Salaam kuwa imekamilisha ujenzi na kukabidhi majengo katika chuo hicho.
Huyu mkuu wa chuo ondoa hapa mara moja. Tafuta mkuu wa chuo ambaye ni mzalendo, ambaye atakuwa na uchungu na fedha ya serikali, kazi inayofanyika hapa ataweza kusimamia vizuri.
Katika hatua nyingine, Profesa Ndalichako ameitaka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU kufanya uchunguzi katika utoaji wa tenda kwa mkandarasi huyo na mwenendo mzima wa utekelezaji wa mradi, huku mkuu wa wilaya ya Shinyanga Jasinta Mboneko akiahidi kufuatilia swala hilo.
Na mimi niwaambie ndugu yangu Athumani Diwani kwamba nakukaribisha, anza na Shinyanga. Huku kuna harufu ya rushwa kwenye huu mradi.
Hatutaki watu ambao sio wazalendo, kama nilivyosema. Watu ambao wazalendo wanachukua hela zetu, hawafanyi kazi, sisi hatuwataki, na mimi Shinyanga siwataki.
Awali akisoma taarifa ya chuo hicho, mkuu wa chuo cha ualimu Shinyanga Pasco Haimagway amesema uboreshaji wa chuo hicho unakwenda vizuri, jambo lililomchukiza waziri.
Tulitakiwa mradi huo ukamilike tarehe 5 mwezi wa 4 2018. Baadaye kwa vile haujakamilika, serikali iliamua kuongeza muda mpaka hapo tarehe 15 mwezi wa 9 2018 mradi ulitakiwa ukamilike.
Mradi wa ujenzi, ukarabati na uboreshaji wa miundombinu katika chuo hicho unatarajia kugharimu kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 9.4, lakini utekelezaji wake umeelezwa kuwa wa kusuasua kutokana na kasi ndogo ya mkandarasi. Steven Wang'anyi, Azam News, Shinyanga.
Wananchi wa vijiji vya Sasenga na Mbebe vilivyopo wilayani Ileje mkoani Songwe wameiomba serikali kuwasaidia ukarabati mradi wa umwagiliaji ambao wameshindwa kunufaisha katika uzalishaji wa mazao ya kilimo kwa zaidi ya miaka 3 sasa, baada ya miundombinu yake kuharibika na kuhitaji kusafishwa mara kwa mara. Rose Magwe anaarifu zaidi.
Mradi huo wenye thamani zaidi ya shilingi bilioni 1.2, licha ya serikali kupitia Wizara ya Kilimo kutumia fedha nyingi, lakini umeshindwa kuwanufaisha wakulima. Lugha rahisi ni kama mradi huo umetelekezwa.
Kwa hiyo tunaomba tu kwamba huu mradi serikali labda wangejitahidi ili watuongezee ili nguvu iwepo, maji yatoke kule hadi kule chini tunakolima mpunga. Kwa ndio tatizo kubwa ambalo lipo katika mradi wetu wa Sasenga.
Manufaa ya mradi huu ni makubwa. Awali waliweza kujikwamua kiuchumi, jambo lililofanya wakulima hao kuamua kufufua mradi huo na kuiomba serikali iwakumbuke hata kwa kuwapatia greda ili waweze kutoa tope hilo.
Yaani kero kubwa, tunaomba msaada kule juu mtusaidie angalau greda lije tutolee ule udongo. Tuna uwezo wa kulima heka kubwa.
Afisa kilimo na ushirika wilaya Ileje, mbali na kukiri mradi kuendelea kupata fedha kutoka mradi wa maendeleo ya umwagiliaji ya kitaifa, amesema kuwa manufaa yake ni makubwa kwa wananchi.
Jitihada kubwa wanavyosema kazi tunajaribu kuandika maandiko, lakini pia na kuona nguvu za wananchi wenyewe kama ambao umeshuhudia wapo pale kwa kutambua kwamba mradi unawasaidia, na imani tutafika mahali Kwamba mradi unawasaidia. Lakini katika mipango tunayofikia, tunapoomba pesa zote zinalenga katika kurekebisha lile tuta, kupunguza urefu wake, lakini pia na kuona wazo la kuhakikisha tunavuna maji.
Tatizo kubwa linaonekana ni kwa watumishi kutokutembelea miradi mara tu baada ya miradi kukamilika, huachwa kwa wananchi bila ufuatiliaji.
Kwa kweli hali ya miradi mingi ambayo nimeitembelea, unakuta wataalamu hawafiki, wanafika siku ya ukaguzi na wao wanakuwa wageni kwenye mradi wao wenyewe. Kwa kweli hiki si kizuri. Narudia tena kusisitiza wataalamu wafike maeneo wanayowajibika nayo.
Mradi wa Sasenka unaonufaisha vijiji viwili na una ukubwa wa ekari 1350 za ukubwa linalolimwa kwa ufanisi ni mpunga. Rose Magwe, Azam News, Songwe.
Serikali imewahakikishia wafanyabiashara watasaidiwa kufikia malengo yao katika biashara wanazofanya kutokana na mchango mkubwa wanaotoa katika kukuza uchumi wa taifa kwa sasa na mchango wao katika kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2020. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wafanyabiashara wa zao la kahawa mkoani Kagera katika siku yake ya kwanza ya ziara ya kikazi. Junior Mwemezi anasimulia zaidi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema hayo wakati alipokutana na wafanyabiashara wa zao la kahawa mkoani hapa, ambapo amesema serikali inatambua jitihada za wafanyabiashara hao na kueleza kuwa serikali itahakikisha wafanyabiashara hao wanaenda katika njia thabiti ambayo itawafanya kusonga mbele.
Mara kadhaa nimepata fursa kila palipo zao kuzungumza na wafanyabiashara, kuhakikishia nia thabiti ya serikali hii kuhakikisha kwamba mnafanya biashara zenu katika mazingira rahisi ambayo hayatawatia hasara mnapofanya biashara yenu wakati wote.
Pia Mheshimiwa Majaliwa akawaeleza wafanyabiashara wa zao la kahawa kuwa serikali inahitaji kuona wafanyabiashara hao wakinunua kahawa kutoka kwa wakulima.
Tunataka mfanye kazi zenu vizuri, lakini na sisi mtuhakikishie kwamba zao hili mnalinunua ili mkulima asibaki na zao baada ya kuwa amelima na kuvuna.
Katika kikao hicho, Waziri wa Kilimo Daktari Charles Tizeba amesema pamoja na kahawa nyingi kuzalishwa kwa wakulima, bado wakulima wengi wanazo kahawa majumbani.
Uzalishaji wa mwaka huu ni mkubwa sana kulinganisha na uzalishaji wa mwaka jana. Kwa hiyo pamoja na kiasi kikubwa kuwa kimeuzwa tayari, lakini bado kahawa nyingi ipo, sio tu ipo kwenye vyama vikuu na vyama vya msingi, lakini bado iko kahawa ingine kwa wakulima.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameanza ziara ya kikazi mkoani Kagera, ambapo kwa kesho anatarajia kuelekea wilayani Karagwe na Kyerwa. Junior Mwemezi, Azam News, Kagera.
Wadau mbalimbali nchini wameombwa kujitokeza ili kuwasaidia wazee katika kupata mahitaji yao maalum, hususan katika sekta ya afya, ikiwa ni pamoja na dawa ili waweze kupata huduma bora zaidi. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na mmoja wa madaktari wa wazee wakati wa uzinduzi wa kituo cha kuwalea wazee kilichojengwa na Tushikamane Pamoja Foundation kwa lengo la kuwalea wazee wasiojiweza. Kwa mujibu wa daktari huyo, wazee Lazarune mmoja, licha kuwa na serikali imekuwa ikitoa dawa nyingi kwa ajili ya wazee, lakini hazitoshelezi, jambo ambalo linasababisha wazee wengi kupoteza maisha mapema zaidi ya wakati wao wa kuishi, huku mwenyekiti wa Tushikamane Foundation akibainisha malengo ya kituo hicho.
Changamoto kwa wazee ni kwamba wengi labda wengine hawapati dawa ambazo wanazitaka, yani dawa ambazo wanapata haziwatoshi, zinaisha haraka kwa sababu zinakuwa za bure. Lakini pia wazee wengine hawajapata vitambulisho vya kutibiwa bure, nao pia wanapata changamoto kwa sababu wakija sisi tunaangalia zile vitambulisho vyao ili tuwahudumie bure.
Vigezo tunavyotumia kama nilivyokuambia mwanzo ni wale ambao hawana mahala pa kuishi, hawana ndugu. Hawa hapo mnaona wazee sio wote kwamba watakuja kuhamia hapa, kwa sababu wengine wana mahali pa kuishi lakini hana uwezo wa kujilisha, hana uwezo wa kujivisha. Kwa hiyo hao tunaendelea kuwasaidia, lakini wale ambao hawana, atakayependa kukaa anakaribishwa, lakini ni mpaka Tupate go ahead, maana tutakuwa tunawasiliana na ustawi wa jamii hapa Ubungo, ni wale ambao tunaambia yes mama, wakina mama huyu mnaweza mkamchukua.
Uhifadhi wa misitu ya asili umegeuka kuwa neema kwa wakazi wa mkoa wa Katavi, ambao vijiji 8 katika wilaya ya Tanganyika vitaanza kunufaika na uuzaji hewa ya ukaa kutokana na utunzaji wa misitu na uhifadhi mazingira katika maeneo yao baada ya kuingia mkataba na shirika la Nature Conservancy. Ernest Kibada ana maelezo zaidi.
Meneja wa uhifadhi wa shirika la programu ya mradi wa Tuungane Peter Loli na mkurugenzi wa Carbon Tanzania Makabeka wanazungumzia suala la unufaikaji wa uuzaji wa hewa ukaa kwa wananchi wa mkoa wa Katavi.
Kama wakala wao ni kielelezo tosha cha kuweza kuona rasilimali za misitu ya vijiji husika kadri ya ulinzi makini na tija ya uhifadhi ambayo itatokana na malipo ya biashara hiyo ya ukaa. Kwa kwetu kama Tuungane, kilele cha siku ya leo ni mwanzo safari ya matumaini ya uhifadhi.
Hadi ina maana carbon inabaki ndani ya miti. Okay, sawa. Kuna carbon ndani ya miti kwenye msitu. Sisi tumeshapima tayari kiasi cha carbon ipo kwenye hizi msitu. Sasa kwenye eneo za vijiji wametenga eneo za kutunza hii hifadhi, tunajua kuna kiasi cha carbon. Sisi Carbon Tanzania tunaenda kwa makampuni kule Ulaya na Amerika ambao wanataka kusaidia vijiji na wananchi kupunguza uharibifu ya mazingira.
Devota Mbosso ni afisa maendeleo ya jamii tarafa ya Mwese.
Ninawahakikishia Carbon Tanzania kwamba tutashirikiana kuhakikisha huu mradi unaendelea ambao leo tumeuanzisha kwa kuweka mkataba. Kwanza, kwa kuhakikisha misitu yetu inakuwa salama. Kama Carbon Tanzania tutashirikiana nao, tunaamini tutaboresha vitu vingi sana sana kwenye elimu, kwenye afya pamoja na mazingira.
Kibada Ernest Kibada, Azam News, Katavi.
Serikali imeombwa na baadhi ya wabunge wa mkoa wa Mtwara kutenga fedha kwa ajili ya ukarabati na uendelezaji wa majengo ya mji mkongwe wa Mikindani, ambapo hii leo umetangazwa rasmi kuwa eneo la kitalii lilopo katika manispaa ya Mtwara Mikindani. Mohamed Mwaya anakuja na maelezo zaidi.
Wanasema kukarabatiwa kwa mji mkongwe huo kutasaidia kukuza ajira kwa wakazi wengi mkoani hapa na hivyo kusababisha kuja kwa wageni wengi kutoka ndani na nje ya nchi.
Nitoe wito kwa serikali kwamba bajeti ya utalii sasa iwekezwe kwenye mambo kale na hasa hasa kusini, na kuzungumza kusini ni kuanzia hapa Mikindani Mtwara mjini, ili iweze kuwa kitovu cha utalii, wananchi waweze kupata ajira, serikali iweze kukusanya kodi. Tunaamini vivutio vilivyopo Mikindani kama vitatangazwa sawa sawa, dunia mzima itakuja Mikindani kujionea.
Kwanza haya majengo kama mlivyoona ni yanahitaji ukarabati mkubwa sana. Na unaposema magofu haina maana tuyaache yaendelee kuharibika. Lazima yahifadhiwe vizuri kwa kufanya ukarabati mkubwa, lakini vile vile na nyaraka mbalimbali lazima zihifadhiwe kama zilivyohifadhiwa hapa. Kwa hiyo vitu vyote hivi ni gharama. Kwa hiyo lazima fedha za kutosha zitengwe kwa ajili ya mji mkongwe wa Mikindani.
Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Japhet Hasunga anasema serikali ina mpango wa kuendeleza majengo kale ili kuwa sehemu ya kuwavutia watalii wengi.
Lakini naomba niseme, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesha revise, ameshafanya mapitio ya lengo hilo. Serikali ya awamu ya tano imeshafanya mapitio. Sasa lengo letu jipya ifikapo mwaka 2020 ni kupata watalii milioni 5. Sio milioni 2, milioni ngapi? 5.
Hii ni Habari Weekend, naitwa Nurdin. Tupata mapumziko mafupi, tukirejea tuendelea kujuza habari nyingine ambazo tunazo hii leo. Hii ni Habari Weekend, naitwa Nurdin. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema serikali haitomfumbia macho mwalimu yoyote atakayebainika kutenda vitendo vilivyo kinyume na maadili na taratibu ya tasnia hiyo. Balozi Seif ameyasema hayo wakati alipopokea maandamano ya walimu wakati wa maadhimisho ya siku ya walimu duniani katika mnara wa Mapinduzi Square visiwani Zanzibar, ambayo wao wamefanya hii leo. Naima Haji anaarifu zaidi.
Ni maandamano ya siku ya walimu duniani ambayo yamepokelewa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, huku akiwataka walimu kufuata maadili yao ya kazi kwa lengo la kukuza sekta ya elimu visiwani Zanzibar.
Haifai na haitakiwi kwa mwalimu kutembea, kumbaka au kumpa ujauzito mwanafunzi. Hii ni aibu, fedheha na kashfa kubwa.
Mwalimu yoyote ambaye atafanya kosa la aina yoyote, ilikuwa la udhalilishaji ama ilikuwa ni kosa jingine ambalo ni kinyume na haki za binadamu, tusimame imara kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwa yule ambaye ametendewa hilo kosa.
Katika kuadhimisha siku ya walimu duniani, tumefika nyumbani kwa Mwalimu Idi Hamisi ambaye anatuelezea anajivunia nini tangu alipoanza ualimu mpaka sasa hivi.
Nilianza kazi ya ualimu kama mwalimu wa kawaida na nashukuru nilianza kusoma, baadaye nilipelekwa katika TC za Kiembe Samaki nikasomea cheti, halafu pia nikaweza kujiendeleza mwenyewe katika chuo cha Karume. Hivi karibuni nimemaliza chuo cha Karume na tayari na diploma yangu ya ualimu, na pia na moyo wa kujiendeleza katika kielimu.
Katika kuhakikisha sekta ya elimu inakuwa bora hapa visiwani Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kuendelea kujenga shule katika maeneo yote ya visiwa hivi, ambapo leo hii walimu wameiomba serikali kupitia Wizara ya Elimu kuhakikisha inawajengea nyumba katika maeneo hayo ambayo shule hizo zinajengwa. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Tukisalia kwenye sekta ya elimu hii leo, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kuwakamata na kuwachukulia hatua watendaji wa idara ya elimu na walimu wakuu wa shule zinazotuhumiwa kuhusika kwenye wizi wa mitihani ya darasa la 7 iliyofutwa. Innocent Alois anakuja na maelezo zaidi.
Sakata la kufutwa kwa matokeo ya wanafunzi wa shule za Alliance na Kisiwani mkoani Mwanza linaibua taharuki kwa viongozi, ambapo mkuu wa mkoa John Mongella anawaita na kuwaweka kitimoto watumishi wa idara ya elimu katika kikao kazi cha dharura.
Jiji Mwanza ndio kinara cha wizi wa mitihani.
Rungu linawaangukia watendaji na viongozi wa shule zilizobainika kuhusika katika udanganyifu huo.
Wote walioelekezwa kuondolewa kwenye nafasi hizo wakisubiri mamlaka zao kufanya maamuzi. Kufikia leo saa 6, kama kuna mtu amefanya uzembe hajachukua maamuzi, kufikia leo saa 6 lazima maamuzi hayo yameshafanyika. Kwa hiyo RPC, hii biashara ni ya leo, si kama unanielewa. Kamata wote.
Aidha, katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoani hapa linawashikilia watu watano akiwepo Joseph Samuel anayetuhumiwa kwa utapeli katika hospitali ya rufaa Bugando, Elias Malelema mkazi wa Dar es Salaam na Sharifu Hamisi wa Singida wanaoshikiliwa kwa tuhuma za kujifanya maafisa wa serikali na kutapeli watu kwa ahadi za kuwatafutia ajira kwenye jeshi la polisi. Wengine ni Jackson Elias mkazi wa Igoma jijini hapa aliyetiwa nguvuni kwa madai ya kujihusisha na matukio ya ujambazi wilayani Magu akikamatwa na silaha mbalimbali za jadi. Mtuhumiwa aliyetikisa zaidi ni Peter Thomas anayedaiwa kupora basi dogo la abiria na kumjeruhi kwa risasi aliyekuwa dereva wa gari hilo.
Bwana huyu alifika kwa Ismail Abdalla na kudai kwamba anahitaji kuikodi gari yake kwenda nayo kule Serengeti. Waliondoka mpaka wakafika maeneo ya Nata yaliyoko katika mkoa wa Mara. Walimshusha dereva yule na akampiga risasi mbili ambayo iliingilia hapa na kutokea huku. Kwa umahiri huo wa hali ya juu tulifanikiwa kumkamata jambazi mmoja ambaye alikuwa na pisto moja aina ya Beretta ambayo ilikuwa na risasi 12. Ndani ya gari hiyo tulikuta magazini mbili za silaha ya aina ya AK47, moja ikiwa na risasi 30 na nyingine ikiwa haina risasi.
Innocent Alois, Azam News Mwanza.
Nacho chama cha kutetea maslahi ya walimu hapa nchini CHAKUMWATA kimewatupia lawama wakurugenzi watendaji kwenye baadhi ya halmashauri hapa nchini kuwakata makato bila ridhaa walimu wanaojiunga na chama hicho, huku akikatwa 3% badala ya 1% kama ilivyo kwa mujibu wa sheria. Kakuru Msimu ana maelezo zaidi.
Kulingana na chama hicho, walimu wanaokatwa mishahara yao hujaza fomu namba 15 ambayo humruhusu mwajiri kumkata kiasi cha pesa kutoka kwenye mshahara wake. Katibu mkuu wa CHAKUMWATA Taifa, Meshack Kapange, ameitaja wilaya ya Mbozi mkoani Songwe kama mfano wa walimu kukatwa pesa bila ridhaa yao.
Tunawashauri wakurugenzi wazingatie sheria na katiba ya nchi ambayo wameapa kuilinda. Wasifuate maneno ya nani anawaambia nini, lakini taratibu zao za kazi na sheria za nchi zinaongoza wafanye kitu gani.
Mwalimu Solomon Mwakibeta amestaafu mwezi Julai mwaka huu bila kupata nyongeza ya mshahara licha ya kupanda daraja mwaka 2016.
Mimi nilipanda daraja la mwisho mwaka 1900 no 2016 tarehe 1 mwezi wa pili. Sijawahi kuonja mshahara wa daraja jipya mpaka nimestaafu.
Pamoja na changamoto hizo, mkuu wa wilaya Mbeya Pontinika amewataka walimu hao kufanya kazi kwa bidii wakati serikali ikizitafutia ufumbuzi.
Taaluma mlionayo mwape watoto. Watoto ndani yao kuna wale ambao wana talanta tofauti.
CHAKUMWATA pia imetumia fursa hiyo kuwapa vyeti vya heshima baadhi ya walimu waliostaafu ikiwa ni njia mojawapo ya kutambua mchango wao wa kulitumikia taifa. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia masuala ya watu wenye ulemavu Stella Ikupa amewaonya vitendo vya baadhi ya wazazi kuwatumia watoto wenye ulemavu kama kitega uchumi kibiashara kujipatia kipato kwa kuwafanya ombaomba barabarani na hivyo kuwanyima haki zao za msingi ikiwemo kupata elimu. Tibaluge Kasuga anaeleza zaidi.
Oktoba 6 kila mwaka dunia huadhimisha siku ya watu wenye ulemavu wa utindio wa ubongo, ambapo kwa takwimu zilizotolewa na chama cha wazazi wa watoto wenye ulemavu wa utindio wa ubongo, akili na viungo Tanzania, inakadiriwa kuwa katika kila watu 500 mtu mmoja ameathirika na tatizo hilo, ambapo duniani watu takriban milioni 17 wanaishi na tatizo la utindio wa ubongo. Naibu Waziri Ikupa akatumia nafasi hii kuiasa jamii juu ya kutumia watoto wenye ulemavu kama mtaji wa kibiashara kujipatia vipato, ambapo jambo hilo ni kinyume cha sheria za haki za watu wenye ulemavu nchini.
Unapoishi kwenye kata yako, kwenye kitongoji chako, kwenye kijiji chako na hatimaye kufikia ngazi ya wilaya ili kuona ni jinsi gani shida yako inaweza kutatuliwa, lakini si kumtumia mtoto mwenye ulemavu kuwa chanzo cha kujipatia kipato. Lakini pia kupitia sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 na sheria ya watu wenye ulemavu, naomba niendelee kutoa maelekezo yafuatayo. Halmashauri zote ziwatambue watu wenye ulemavu na kubainisha changamoto zao na huduma zinazohitajika kwa kila mtu mwenye ulemavu ikiwemo kundi hili la watoto.
Mwanahamisi Abadani ni katibu mkuu wa chama cha wazazi wa watoto wenye ulemavu wa utindio wa ubongo, akili na viungo Tanzania. Amesema jamii inapaswa kuwa na uelewa mpana katika kuwatunza watoto wenye ulemavu wa tatizo hili.
Baadhi ya hospitali na wazazi wamechangia upatikanaji kwa watoto wenye CP kwa matumizi ya dawa yasiyo sahihi, hasa za malaria, huduma duni na isiyo ya wakati. Gharama: wazazi wengi wenye watoto walio na CP wana kipato duni, na unapokuwa na mtoto mwenye CP mara nyingi hutumia muda mwingi kutafuta tiba. Gharama za hizo tiba nazo zipo juu.
Baadhi ya wazazi walijitokeza katika maadhimisho hayo, nao walipata nafasi ya kuzungumzia tukio hilo.
Watoto tuliowapata walemavu, hii ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kina baba, hatuna haja ya kuwatelekeza hawa kwa watoto wetu au kina mama wake zetu. Tuwajenge familia yetu kama watu wengine. Huo ndio ujumbe wangu.
Chama cha wazazi wa watoto wenye ulemavu wa utindio wa ubongo, akili na viungo cha UMAVITA kimeiomba serikali kuendelea kutoa elimu kwa jamii juu ya namna ya kupunguza na kuzuia upatikanaji wa watoto wenye matatizo haya. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, ni wasaa mzuri katika habari wikendi sasa kujiunga na Jamal Hashimu ili kutueleza utabiri wa hali ya hewa.
Hakika kabisa ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia usiku huu ukisomwa nami Jamal Hashim. Wakati huu Simba ikiendelea kumnyunyiza mtu, tunaambiwa magoli mawili mpaka hivi sasa, hali katika jiji la Dar es Salaam ikiendelea kuwa tulivu kabisa isiyokuwa na budha.
Mvua la pale. Kwa hiyo mchezo unaendelea vizuri kabisa. Maeneo mengine usiku huu tunatarajia kuwa na hali ya ukavu maeneo haya ya Ziwa Victoria, nyanda za juu kusini magharibi, isipokuwa tu sasa upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki na utavuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Hapa pwani ya kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi makubwa makubwa. Wale wanaosafiri usiku huu wanaweza wakachukua tahadhari kutokana na kutarajiwa kuwepo kwa mawimbi ambayo yanazidi mita 2 hivi, yanaweza yakaleta bugudha fulani hivi, na hali kadhalika wale wavuvi wanaokusudia kufanya shughuli za uvuvi wanaweza wakachukua hatua hizo stahiki. Lakini hapo kesho sasa, maeneo yote ya pwani ya kaskazini na hadi hapa katika jiji la Dar es Salaam hapa tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Lakini nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto kabisa katika maeneo hayo. Ukanda wa Ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi katika maeneo haya, isipokuwa mji wa Shinyanga utakuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua pakiwa na nyuzi joto 33, patakuwa na hali ya joto joto fulani hivi. Magharibi mwa nchi yetu katika mji wa Kigoma hapa tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyobakia tunatarajia kuwa na hali ya ukavu kabisa na vipindi vya jua. Na sasa katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu pale Dodoma, Dodoma ya kijani ikiwa inaendelea kupendeza, tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto, isipokuwa mji wa Morogoro na penyewe tutakuwa na hali ya ukavu pakiwa na nyuzi joto 30. Nyanda za juu kusini magharibi sasa hapa tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua, isipokuwa hapa katika mji wa Mbeya hapa. Wale wanaotoka kule Mchambawima kuja katika maeneo hapa mji wa Mbeya wanaweza wakavaa nguo fulani hivi za kujistiri na hali ya ubaridi kutokana na hali ya ubaridi katika eneo hilo. Na sasa tumalizie pwani ya kusini katika miji ya Lindi na Mtwara, tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Jamal Hashim, nikurejeshe kwake Nurdin Selemani kwa ajili ya kunyanyua daluga na kufunga habari wikendi. Asante na alamsiki.
Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya habari wikendi kwa siku ya leo. Umekuwa nami Nurdin Selemani kutakia utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea, na kwaheri kwa leo.